La heri mwenzangu.
Aya, baadaye.
Usinitupe.
Aya.
Wewe ndio wangu.
Usijali.
Hodi hodi hodi. Hodi. Habari ya saizi mama?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Mnaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Mama, mimi nimekuja kama mwenyekiti kuja kukuuliza masuala unayoyatenda hapa kijijini hayako vizuri. Maana kwenye misiba huji, na hata kama ukija basi msiba umekugusa kweli kweli, na hauli wala haunywi. Mimi kama mwenyekiti nakuja kukuuliza tatizo nini?
Yaani wewe umetoka nyumbani kwako kuja hapa kuniambia mimi habari hizo ambazo hazina kichwa wala miguu. Kula kwenye msiba lazima, au kunywa kwenye msiba lazima.
Mama Kitimtim, kumbuka kitu kimoja, sisi wote ni jamii moja, lazima tusaidiane kwenye matatizo. Sasa unachonijibu hapo mimi naona sikuelewi, na ndio maana jamii inakuzungumzia kila siku. Hata jana mzee Sabana kaniambia na nimeona kwa macho yangu ulichokifanya. Kwa nini unakuwa hivi mama? Mama,
Sina shida mimi ya kula kwenye msiba.
kula kwenye msiba sio kwamba hauna chakula nyumbani kwako, na kunywa kwenye msiba sio kwamba hauna maji nyumbani kwako. Na wote unaona pale wana chakula na wana maji, lakini kwa sababu ni shughuli za kijamii lazima tushirikiane.
Kwanza mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa hao, sio mwenyekiti wangu mimi. Na huyo mzee Sabana kama kukutuma wewe, ameshindwa kuja kunitongoza, amekutuma wewe. Sasa kamwambie mimi sio wa viwango vyake.
Yaani ufikia hatua kusema hivyo? Mimi swala la kukutongoza silijui, mimi nikuja kuzungumza kuhusiana na masuala yanayohusu jamii.
Unajua, hujui ndio nimeshakwambia. Kamwambie. Na hivi sasa kwanza namfuata huko.
Sasa nikwambie mama, unachokifanya sio haya.
Unajua mwenyewe.
Hivi uliona ile maajabu ya jana?
Mwenzangu.
Si mama Kitimtim pale msibani. Si msibani pale?
Makubwa jana kaja.
Mama Kitimtim alikuwepo.
Ukiona kaja kwa kweli kwenye msiba huu, hakika umemgusa. Kwa kuringa kule ule mama.
Jana si ndo kaja msibani?
Shoga yangu, tuache hapo kwanza. Kala
Yote tisa. Nakwambia nimepeleka maji, ana maji yake kwenye chupa. Nimepeleka chakula, ana chakula chake shoga yangu. Hataki kula chakula cha msibani, hataki kunywa maji ya msibani. Kweli?
kila wanavyomsema yule mama alagi msibani.
Au hivyo vijinguo vijipesa anavyojivunia.
Kwa jicho la aibu na muolele mama kama analo.
Hasa yote tisa. Mwenyekiti mzee Sabana wakaanza kufinyana jana na kumtazama. Alichokifanya jana msibani ni aibu ndugu.
Watu wanamwangalia lakini cha kumfanya hawana. Mzee Sabana na Mzee Tiku watashilia kumwangalia, hamfanyi chochote.
Hapana, mzee Sabana jana akamtolea mimacho.
Anajivuna na mtoto wake Kitimtim.
No. Mama kitimtim, mama kitimtim. Haya, nimekitimua nini? Nimekitimua nini? Haya ndio maisha yangu niliyochagua. Haya, kama aliyekufa kafa. Yeye alipokuwa mzima sasa alikuwa na starehe. Kuna mtu alikuwa anamzuia. Leo mie eti mtu kafa, nijizuie mie kujistarehesha kula ninachotaka eti kwa sababu fulani kafa. Hey, kafa siku zake zimeisha. Haya, mnataka nile hicho chakula cha msibani. Kisa cha kupata typhoid mimi na matumbo ya kuharisha. Hiyo mimaji nataka ninywe mimi. Ninywe ni mimi nipate magonjwa yasiyojulikana hapa mimi. Eh? Uwezo ninao, pesa ninayo. Kwa nini sio maji masafi? Sasa nawaambieni, hicho kitimu mnachokitaka kitimtimu na nitakitimua. Haya, mimi ndio mama kitimtimu na nitakitimua kweli nawaambia. Hiyo mbona trailer. Picha lenyewe bado. Na mtaongea mtaongea, lakini usiku mtalala. Kitimtimu kitimtimu na nitawatimua kweli. Ya yule kaka kwani alipokuwa mzima si alikuwa na starehe tu anafanya mambo yake. Sasa tuache kufanya starehe zetu kwa sababu fulani kaka. Ndio. Taisha hayo. Ehe, we mzee we. Na mvi hizo kichwani. Bado tunaombea. Kisa cha wewe kunifuatilia fuatilia mimi maisha yangu yanakuhusu nini? Uchukue umbea wa msibani, mimi niko msibani, sijui ninakula chakula, sijui sili, sijui sinywi maji, sijui nimebeba chakula changu. Inakuhusu kitu gani? Mpaka kwenda kwa mwenyekiti kwenda kumuelezea. Kwa sio umbea huo. Sasa wewe kama ulikuwa unanitaka, wewe useme tu kwamba unanitaka. Lakini mimi nakwambia wewe hata ukinitaka unipate ng'o. Mimi sio saizi yako. Na we bibie wewe, mwambie mmeo kama ananitaka mimi atosheke na wewe, mimi hanipati saizi yake wewe, sio mimi. Na sasa nasema na mambo ya kujadili jadili hapa kijijini. Yo mama kitimtim, mama kitimtim, kila siku niko mdomoni mwenu. Naambia sitaki, mniache na maisha yangu. Hela zangu zinazo zinanitosheleza. Mwanangu yupo kitimtimu, nina shida gani? Eh? Sasa kwenye msiba nikienda mnasema, nisipoenda mnasema. Sasa nifanye nini? Sasa ndio nimewaambia mniache, nasema naondoka hivi. Tangu leo kawaambie na uko wote, mimi sitaki kunijadili kwenye vikao vyenu, kwenye misiba yenu hiyo. Mimi ndio mama kitimtim, ndio mimi, na nitakitimua kweli hapa nawaambia, na nitakitimua. Eh? Naondoka hapa sasa. Nisikie tena mtu mama kitimtim nini nini. Utanitambua.
Ehe, mwenzangu, hamjatosheka huko mpaka mnanifuata mimi. Unaona walifanya mazuri hayo unayoyafanya wewe, unaona mazuri, mtu mzima wewe. Hebu niambie, yameanzaanzaje mpaka amefika kwangu?
Mke wangu, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Mimi yule mama ni kweli haendagi kwenye misiba ya wenziwe. Kama haendagi kwenye misiba, kaenda msiba mmoja tu, msiba mmoja walioenda na chakula kabeba, maji kabeba, chakula kabeba, mpaka kafika kwenye msiba. Sasa watu wanalishwa pale, wanapewa chakula, yeye anakula chakula cha kwake yeye aliyokuja nacho. Ni kweli?
Si kweli, Umemtongoza mpaka kakukataa na kufuata wewe huko. Wewe ndio umemtongoza.
Unafikiria wewe sasa.
Hai hapo. Niambie ukweli kabisa, niambie haswa babu wewe, niambie haswa. Leo nataka ukweli kwako wewe.
Hayo unafikiria wewe sasa, lakini yule nimemwambia ukweli, ndio maana haendagi kwenye msiba.
Umemtongoza.
Akienda anaenda na chakula chake.
Hata sasa hataki, kakwambia sitaki kwenye misiba.
Hujanielewa wewe.
Habari zenu jamani. Nasalimia ndugu na jamaa. Haya bwana we. Sawa sawa. Nilikuwa naongea na watu, nilikuwa nawasalimia watu. Haya haya haya.
Hivi huyu mama anajiamini nini tena? Yaani anapita kama tuoni hivi wakati sisi tuko kwenye msiba hapa.
Odi. Odi odi. Asante asante.
Sauti. Yeah, mwingine umebadilisha sauti.
Umenijua kwani? Hujanijua?
Sijajua. Sasa nilikuja kwa wasiwasi.
Nikasema hebu ngoja kwanza nimwangalie mama kwanza ana kumbukumbu.
Ila umebadilisha sauti.
Hujanijua lakini. Hujanijua.
Aneti. Vipi?
Safi.
Salama.
Salama.
Nipe mkono basi, au ulikoja ni misi?
Nilikumisi. Umekuja lini kwani?
Sina muda mrefu sana. Nimekuja juzi. Ehe, vipi?
Safi, si tunaendelea vizuri huku.
Ehe.
Kama unavyoona hivi hapa.
Naona mabadiliko yamekuwa makubwa hatari.
Huku kijijini kumebadilika kama unavyoona. Si unaona hivi?
Ah, kweli. Vipi lakini mishemishe za hapa?
Mishemishe za hapa safi tu kama unavyotuona tunachota maji.
Eh?
Na wewe mbona muda sana umekaa muda wote huu hata hujaja du?
Unajua nini? Unapotoka kwenda sehemu nyingine, unakutana na mazingira mengine.
Mimi sasa hivi ni msanii na kazi nyingi nimefanya.
Ah? Sasa nao umezidi, sikiliza.
Ehe.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, huu wa tano ndo unakuja sasa. Umezidi.
Kwa hiyo nataka niambie toka kipindi kile nimekuacha hujatoka bado uko hapa hapa?
Sasa mimi niondoke niende wapi? Hapa ndo kwetu, nyie mtakuja mtatuacha. Hapa hapa kutoka bombani kama hivi.
Inatakiwa unabadilisha mazingira hata kidogo, unatoka hapo unaingia pale, unaingia pale, unatoka pale, unaosha macho, eh?
Hasa kwa kuwa umetangulia kwenda mjini, unakuja kutufuata mabesti zako, wadogo zako, tunaenda wote mjini.
Vipi pandisha mzuka, cheza, cheza, cheza. Kama vipi pandisha mzuka.
Bado unatakiwa umlinde, kwa sababu hata ukienda kwa maaskari unakuta wamesimama namna hii. Sisi tunalinda raia na mali zake, si ndio? Sasa kama wewe unashindwaje kulinda raia na mali zake?
Kula kwenye msiba sio kwamba hauna chakula nyumbani kwako, na kunywa kwenye msiba sio kwamba hauna maji nyumbani kwako. Na wote unaona pale wana chakula na wana maji, lakini kwa sababu ni shughuli za kijamii lazima tushirikiane.
Leo ni kwangu, kesho ni kwako.